Hii inaweza kuwa ni habari mbaya kwa wambea ambao walikuwa wanadhani kwamba Masanja Mkandamizaji atamwacha mkewe. Lakini kwanza kabla kuambia hapo, ni kuambie kuhusiana na Platinum Media. Hii ni application ambayo unaweza kutazama filamu mbalimbali kwa gharama nafuu kabisa. Subscription ya siku moja ni 1000, wiki 5000 na mwezi 12,000, na unatazama filamu nyingi kali ikiwemo hii hapa mpya ambayo inaitwa Surprise. Pakua application ya Platinum Media sasa kwenye Google Play Store pamoja na kwenye App Store, uenjoy filamu nyingi kali za Kiswahili. Jumapili hii Masanja Mkandamizaji amemtunza mkewe gari jipya kabisa kanisani kwake, kwa sababu wameshuhudia vile vile waumini wa kanisa hilo. Hizi hapa ni miongoni mwa picha ambazo amezishare, ikiwepo hii hapa ya kwanza, ya pili alikuwa anamlisha keki, alafu ya tatu hii hapa anampa ufunguo, na unaona reaction ya mkewe hapa, haamini hii, pengine ilikuwa ni surprise, hakuwa anajua kwamba kuna ndinga mpya Masanja akamnunulia. Gari yenyewe ndio hii hapa, ina mapambo kama unavyoona, maputo na vitu kama hivyo. Kitu kizuri sana hiki. Na katika caption Masanja akawa ameandika, happy birthday mke wangu mzuri, Mungu akutunze, wewe ni mama bora wa watoto wetu, Mungu akutunze siku zote. Akaandika hashtag zake zile, japo ni zawadi ndogo lakini kwa sasa ipokee hii msukuma wangu. Okay, comments za watu mbalimbali. Mpoki kamwambia utanifundisha hiyo roho, mbona mimi sina. Silas Mbisi anamwambia kuna mtu amesonya huko, halafu ukiuliza nini shida hana jibu, anaumia tu, wanaume tutafute hela. Alafu Miriam Lukindo wa Mauki anasema oyo oyo oyo, hiki ndo kipigo cha kumtwanga adui. Alafu akaja kuandika hapa Mkandamizaji akisema akaunti nyingi mnazotukana mnaoposti, yani mmefungua ili mtukane roho zenu zipate amani. Leo mtalala roho kwatu. Akaweka emoji ya kucheka. Basi nawatakia mema ndugu zangu, nasi tunasonga mdogo mdogo. Kaamua kuwashushua hapo wambea ambao wanamuombea mabaya ndoa yake ivunjike kutokana na ishu iliyotokea huko siku za hivi karibuni. Watu wamejibu hapa, miongoni mwao huyu anasema wacha watukane wala usijali, mtumishi wa Mungu ndio mtoa haki, nampenda sana Monica, mwanamke shujaa. Mwingine anasema Mungu yupo upande wenu, shetani kazi yake ni matusi. Hongera kwa kumpenda mkeo na daima Mungu akupe nguvu za kumtunza. Mkandamizaji, Yesu aongezeke ndani ya roho ndani yako maradufu, na mama ampe maisha marefu mpaka shetani mwenyewe aibike. Sio tunatukana, tunakunyoosha sababu tunaona ni pasta wa mchongo, na wafuasi wengi siku hizi sio kondoo ila ni manyumbu. Wengine wako negative kama hivyo. Amina mtumishi, hekima ni busara, huwezi kuwa na hekima bila busara, wewe una hekima. Na hapa wengine wanasema, huyu ni mama Mobeto anasema happy birthday msukuma wetu, tunakupenda. Sekioni Davids, mtangazaji na mkongwe mchekeshaji, anasema rave maturity plus morals 100%, happy belated birthday shemeji. Alafu mwingine anasema endeleeni kusema wanajifariji wakati ya kwao yanawanyokea, muda unaojadili ya kwao unajicheleweshea baraka zako. Tujifunze kuona watu wana amani na wakipata jaribu pia tujifunze kuombea lipite. Happy birthday, ninaomba hekima juu yenu itawale. Bado waumini wanatembea kwa miguu na kutoa sadaka wakati mama mchungaji anapata niukaa kwenye birthday yake. Dunia haiko fair kabisa. Mchungaji, kama una kaka mdogo wako please, maana wanaume wa mfano wako hawapo. Huyu anasema hivyo. Yaani hapo adui anapiga kichwa ukutani, hatari. Msimamo na imani na kutokubali kuumbishwa nimejifunza kwenu. Mungu awabariki sana. Aisee, Mungu akutunze sana. Wewe ni mwanaume wa pekee, wanaume wote wakuige, tutunzie msukuma mwenzetu bana. Mungu azidi kumtunza mtumishi wa Jehova Monica, happy birthday kwake. Halafu mbona watu wana makasiriko? Basi na nyie anzisheni machachi, basi muwape wake zenu magari. Kaweka emoji ya kucheka. Mungu awatunze watumishi wa Mungu. Mkandamizaji, napenda unavyosimama na mkeo no matter what. Keep doing God's work. Happy birthday to mama mtumishi PC ya askofu. Mungu awatunze waliotarajia hayajatimia. Hongereni kwa kumshinda shetani. Kaka, umejua kuwakera wanaume kama wewe, umebaki peke yako. Utaingia mbinguni ukiwa hujachoka. Hongera kwako mno. Pia endeleeni kumwaibisha shetani vivyo hivyo. Adhabu mbaya zaidi unayoweza kumpa aliyekutendea vibaya ni kuendelea kumuonesha kwamba unamjali sana. Kikubwa unatakiwa kujitahidi kuwa karibu naye muda wowote, vinginevyo waone washauri na saa kwa usalama wake. Okay, yani mimi nacheka tu wenye makasiriko yao. Mbona mtakoma? Haachwi mtu hapa, miaka 100 kwa Masanja yake.
Mungu anipe mume kama wewe jamani, unajua kumpenda mkeo. Mungu wangu wa mbinguni awatunze. Comments nyingi sana hizi za watu mbalimbali, wengi wamefurahi kuona Masanja akimkabidhi mkewe gari hili kama ambavyo umeliona. Comments zinaendelea, kama unataka kuziona basi fanya hivyo kwenda kwenye peji yake Mkandamizaji. Hongera sana na happy birthday kwa Monica ambaye ndo shemeji yetu, mke wa Masanja Mkandamizaji. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.